Bwana blaza, mambo vipi?
Poa wanangu.
Bwana, licha ya furaha ambayo mlikuwa nayo kwenye wiki iliyopita, leo tena majonzi, imepoteza mbele ya Azam FC. Kelele unasikia kule, amuamini macho yenu. Matokeo yamekuumiza kwa kiasi gani?
Sio ameniumiza kiasi gani, nimeumia na nateseka. Maana kuna kuumiza afu na kuumia na kuteseka. Hii mechi leo ilikuwa nyepesi sana kwetu Simba. Lakini pia muda mwingi inaonekana mashabiki hatuwapendi makocha au makocha timu ikifungwa tunaanza kulalamika na makocha. Lakini mechi ukiwa kama kocha au sio kocha unaona kabisa hii mechi Kiombo ilimkataa mapema kabisa. Hii mechi Elaston ilimkataa mapema kabisa. Hii mechi Sakho ilikuwa inamuhusu, hii mechi nani huyu nani ilikuwa inamuhusu huyu Banda. Hii mechi Otala iko na mtu kwa sababu Wenonga Baka anaweza kucheza namba 2. Otala au Kennedy Juma anacheza namba 4 na namba 5 kwa sababu mbeko wa kasi. Kwa hiyo mechi ilikuwa imetumiza.
Nani alaumiwe?
Ni pagumu hapo. Yaani unafika hatua unashindwa kusema, unajua kwani mpira unauma. Tunazungumza mpira unauma, tunazungumza kweli. Sio kwamba tunabahatisha. Wewe mechi kama hiyo unaiona blaza? Mpira unauma kweli unajua. Tunasema mpira unauma kwa sababu mpira utatumia gharama kubwa, mpira utatumia gharama nyingi. Mpira utatumia hela humu ndani. Kwa lazima mashabiki wetu, makocha na wachezaji wajitume ili watufurahishe sisi mashabiki wao. Sasa wenzetu wameshatuacha.
Wameacha pointi 3, lakini pia ndo ligi imeanza mwanzoni. Mbona unakata tamaa?
We mwanzoni hii mechi ngapi? Hii mechi ngapi?
Mwanzoni kabisa mechi hata 10 hamjafika.
Sio mwanzoni kwenye mchezo wa mpira blaza, hakuna mwanzoni. Wewe biashara asubuhi bana kujiona unapiga hesabu tu. Mnapatana nchi kavu baharini mnavua.
Sasa ndio mmeshapoteza, unaona wapi sasa timu yako?
Timu bado iko sawa na kupoteza kwa leo naona kocha amepaona, lakini bado inaumiza.
Boli limetembea lakini.
Hapana, inaumiza sana. Hata niache kidogo blaza.
Unamwambiaje Mgunda?
Hapana blaza.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.